Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na yale ambayo yameweza kujiri kutoka katika kikao kizito ambacho kimeweza kufanyika siku ya leo kutokana na mwenendo mbovu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo tunaishuhudia Simba imeweza kupoteza mechi moja ya ligi kuu soka Tanzania bara na kuweza kutoa sare mchezo mmoja dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunashuhudia kutokana na Simba kutokuperform vizuri, basi hili limeweza kuleta joto na kuleta vurugu kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba na viongozi wa klabu ya soka ya Simba, ambapo tumeshuhudia Simba waliweza kutangaza rasmi kuachana na kocha wao Mbrazili Roberto Oliveira. Sasa siku ya leo klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kukaa kikao kizito kwa ajili ya kujadili mustakabali mwa Murtaza Mangungu, ambapo ikumbukwe Murtaza Mangungu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Murtaza Mangungu ni mtu ambaye anawawakilisha mashabiki wa Simba Sports Club katika bodi, na tunashuhudia kuna Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba upande wa mwekezaji, yani Mohamed Gulam Dewji. Watu hao wawili wameweza kukalia kutikavu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu mashabiki wa klabu ya soka ya Simba vilio vyao wanataka uongozi uweze kubadilishwa kwa sababu ya Simba kuto kucheza vizuri. Ukiangalia mashabiki wengi wanasema kwamba klabu ya soka ya Simba inasajili na inafanya usajili mkubwa, lakini usajili huu sometimes ni usajili wa upigaji, kwa sababu kwamba yani kuna wachezaji wanaoletwa hawana hadhi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Na ukiangalia kwa hiyo kwa sasa mashabiki kilio chao ni uongozi uweze kubadilishwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo hili mara baada ya kuibuka na mashabiki kuweza kuandamana na kuimba kwamba Murtaza Mangungu na Try Again waondoshwe ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, basi siku ya leo Simba wameweza kukaa kikao kizito kwa ajili ya kujadili mustakabali wa watu wao wawili, kwa sababu ukiangalia Murtaza Mangungu yeye hawezi kufukuzwa, bali ajiuzulu kwa amri yake mwenyewe, ama ajiuzulu yeye mwenyewe kwa sababu yeye alichaguliwa kwa kupigiwa kura. Kwa hiyo atakaa mpaka kile kipindi ambacho aliweza kuchaguliwa. Kwa hiyo hili limeweza kuibuka huko ndani ya kikao na Murtaza Mangungu ameweza kujitetea na kusema kwamba yeye hatojiuzulu ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa sababu yeye ni miongoni mwa viongozi ambao mara nyingi anatupiwa shutuma pindi Simba inapopata matokeo mabovu, kwa sababu ikumbukwe Simba inapopata matokeo mazuri basi Mohamed Dewji ndiye anayetupiwa sifa. Yani Simba ikishinda basi hiyo Simba inakuwa ni Simba ya mwekezaji Mo Dewji, lakini Simba ikifungwa basi Simba inakuwa ni Simba ya kwake Murtaza Mangungu. Kwa hiyo Murtaza Mangungu yeye amegoma kujiuzulu na kusema kwamba haoni sababu ya yeye kujiuzulu kwa sababu yeye hana makosa. Ukiangalia Simba wameweza kuteleza michezo michache tu, lakini ukiangalia hapo nyuma wameweza kupata ushindi katika mechi ngumu. Kwa hiyo Murtaza Mangungu msimamo wake ni ule ule ndani ya kikao kwamba amegoma kujiuzulu. Lakini kwa upande wa Try Again, kama mwekezaji Mo Dewji kwa upande wake hatoridhishwa na hiki ambacho kinaendelea kutoka kwa mashabiki, basi Mo Dewji yeye ndiye atakayokuwa na uamuzi wa kumuondoa kwa sababu yeye ndiye aliyemteua kwa ajili ya kumwakilisha yeye Mo Dewji. Kwa hiyo Mo Dewji kwa sababu alimteua ana uwezo wa kumuondosha Try Again. Lakini ndio hivyo, misimamo ya Simba kwa sasa wanataka viongozi waweze kuondoka ndani ya kikosi hiko, hususan Salim Try Again sambamba na mtu anaofahamika kwa jina la Murtaza Mangungu, akiamini kwamba viongozi hawa ndio ambao wanaotumika kuihujumu Simba kwa kutokusimamia klabu hii kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunashuhudia kwa sasa kikao kimeweza kumalizika, lakini bado ufunguzi haujapatikana kwa sababu Murtaza amegoma kujiuzulu. Kwa hiyo nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako kwa hiki ambacho Murtaza Mangungu ameweza kukizungumzia kusema kwamba Simba inaposhinda Mo Dewji ikifungwa ya kwake yeye, nini mtazamo? Je, Simba wanafeli kwa viongozi Ama Simba wanafeli wachezaji kuto kujituma? Shuka eneo la comment hapo na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.